Mtazamaji wa runinga ya Undugu, imetimu mwendo wa saa 2 kamili majira ya Afrika ya Mashariki, nami nimeweza kudunda studioni kwa ajili yako ni kupashe taarifa ibuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, na tuweze kuandamana moja kwa moja hadi kina cha taarifa hizi ni kujuze kwa kina, lakini kwanza ni yaliyomo. Watu watatu wapoteza maisha yao kwenye ajali eneo la Manguo katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru.
Kuta mtu anakuja kabisa bio prrrr, naye mwingine anakuja anakanyaga breki. Kwa hivyo anastukia mara moja kuna kitu mwenzake amekanyaga. Kwa hivyo hapa suluhisho hapa sio kitu ingine, ni madereva wawe waangalifu.
Askofu mkuu wa ABC Dr. Timothy Ndambuki aitaka jamii ya Ukambani kushirikiana na serikali ili kunufaika kimaendeleo.
Kuna ya serikali kwa tuivo. Tuivo. Pai mundu kwika hesabu ya mukamba. Na muikone taizi kwoza kivila kiwe kaineka umutavia ndika mukenga. Ti laisi. Ikala inthi. Kala inthi akamba atongoi. Kala inthi muswanie miaka esu mingi.
Magavana walalamikia kujiondoa kwa wafadhili wa miradi mbalimbali ya kaunti huku wakitaka mgao wa bajeti kuongezwa.
Counties give 2,500 and national government also gives 2,500. But this is a devolved function. So what we agreed that this should be a conditional grant to counties so that counties pay the CHPs. Because this idea of having national and county, it confuses the CHPs.
Na wanafunzi wa chuo cha Nairobi watishia kuandamana kufuatia hatua ya kuhamishwa kwa wanachama wa baraza la chuo hicho.
Is the responsibility and the work of the council to appoint the vice chancellor. But they are now manufacturing this chaos so that they can choose their preferred candidate.
Jina langu ni Fredrick Wambua, tunaye mfasiri kwenye lugha ya ishara ambaye ni Priscilla Mwangi. Kumbuka ya kwamba una fursa ya kulonga nasi kupitia nambari ya simu 0782705705. Mpenzi mtazamaji, ukitupata mubashara kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook @UnduguTV Kenya, longa nasi. Nami hapa studioni nipo tayari kuweza kuzisoma jumbe zako moja baada ya nyingine. Na tuanze na taarifa ambayo tumepea uzito zaidi siku hii ya leo. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki amesema kuwa jamii ya Wakamba imekaa upinzani kwa miaka mingi na ikiwa itaendelea kukaa upinzani haitahesabika serikalini. Askofu mkuu pia akitaka Wakenya kupuuza propaganda zinazoenezwa dhidi ya bima ya afya ya SHA licha ya changamoto zake ndogo ndogo. Amezungumza haya katika kanisa la ABC Masinga Township, County ya Machakos. Kwa miaka mingi jamii ya Wakamba imesalia katika mrengo wa upinzani na hata wakati ambapo serikali jumuishi iliundwa bado haikuingia serikalini. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki akisema kuwa kamwe hawatahesabika serikalini iwapo wataendelea kudinda kushirikiana na serikali.
Hesabu ni ya serikali kwa tuivo. Tuivo. Pai mundu kwika hesabu ya mukamba. Na mweke ubuangwi yingi na mwiye ikabuini ile twike matumbi kweli. Na muikone taizi kwoza kivila kiwe kaineka umutavia ndika mukenga. Ti laisi. Ikala inthi. Kala inthi akamba atongoi. Kala inthi muswanie miaka esu mingi.
Bima ya afya ya SHA ikiendelea kupingwa vikali na baadhi ya viongozi na wananchi. Askofu mkuu ameweka wazi kuwa ijapokuwa kuna changamoto ibuka, ni vyema kujisajili na kupuuza propaganda nyingi zinazoenezwa dhidi yake, kwani hakuna mtu anayejua siku atakuwa mgonjwa.
Ndu yathukiwe ni siasa na usuni we wa siasa propaganda na asa sana se mindo siasa sito sia Kenya si propaganda mbigi kiasi cha onoke kanesa wia wawikito nai Kwondu ou ndeto isu yu mwatabwa na shawi sya uvinduka vai mundu utawana ndwisi kwa wa wakeana na useo wayo ngi commissioner ni owathi ya activate wa ni walika wiani yona ndi utinda yetele process tunetela na NHIF process yesu yo bandu bena ka shortcut keosa mundu oyu akaandresiwa ukona atetheka nacio nicho gitumi nasya ekai tutavie etikili vala ve kavindu ila twakwata mwanya nikenda mekata masaluche matetheke.
Aidha, amerai na kuhimiza utendakazi wa pamoja katika serikali ya kaunti ya Machakos kutokana na mgawanyiko unaoshuhudiwa.
Ndila yoveli vathuku muno i Masaku. Masaku kaula wikuo kote mwingi na ungi ute metho ya ni mwingi, ni mwingi muno na indi ti mavoye tiikali tikulio omoloto usu wa kwiwana withiwe wivo nundu andu a Masaku ituumia ya andu a Masaku itukuumia.
Askofu mkuu pia aliweka jiwe la msingi katika jengo jipya la kanisa la ABC Masinga Township, kaunti ya Machakos.
To the glory of God, this foundation stone of ABC Masinga Township was laid by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, the Archbishop of ABC East Central, Southern Africa and Finland, on 13th April 2025. And I want to declare this foundation stone opened and dedicated within the year of the Lord.
Na tukisonga mbele ni kwamba watu watatu wamepoteza maisha yao huku wengine wakipata majeraha mabaya katika ajali iliyotokea eneo la Kwambira Manguo katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Ajali hiyo ilihusisha matatu iliyokuwa ikielekea Nairobi na lori, wakazi wakisema madereva walikuwa wakienda kwa mwendo wa kasi mno kabla ya ajali hiyo kutokea. Sasa madereva wanahimizwa kuhakikisha kuwa wanafuata kanuni zilizowekwa za usalama barabarani.
Unakuta mtu anakuja kabisa bio prrrr, naye mwingine anakuja anakanyaga breki. Kwa hivyo anastukia mara moja kuna kitu mwenzake amekanyaga. Kwa hivyo hapa suluhisho hapa sio kitu kingine, ni madereva wawe waangalifu. Wawache tu kuoverlap na waache tu kuja na speed na waache overtaking. Kwa maana hapa uki overtaking hauoni mwenzako pale vile amekuja, na hiyo ndio inaleta shida kubwa hapa.
The users of our roads to prioritize safety and also to observe speed limits, as well as paying attention to the roads they are using. That is to mean to be aware of the road conditions, especially at this time when we have rainy season.
Naam, ni taarifa ya kuhuzunisha. Na tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba kamati ya bunge kuhusu uteuzi leo hii imewahoji mawaziri wateule akiwemo Geoffrey Kiringa Ruku atakayechukua nafasi ya aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi na Hannah Cheptumo aliyeteuliwa kuwa waziri wa jinsia. Wawili hao wakitakiwa kueleza ufaafu wao kuongoza wizara unazotarajiwa kuongoza iwapo wataidhinishwa na kamati hiyo inaongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula.
The issue of the other works, if you talk about the law firm, I have trained many students through pupillage. It is an opportunity now to give them the chance to also work there. And secondly, two of my children are advocates, so they will continue. After all, it was the vision of their father. Let them carry on. About teaching in the church, that one I will not abandon, because that is where the cradle of life is. So teaching, you do it on Saturdays and on Sundays. And when I'm not there, there are other teachers, and we work together.
Sorry, I apologize. Thank you, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I start with the question from Honorable Koech. One on TSC, Teacher Service Commission.
It is true I'm on record saying Teacher Service Commission is corrupt. And it's because I have many classmates who are teachers, both at primary school and also in secondary schools. And I know these, my classmates have gone through what I've gone through, the process of promotion. Some of them are not able to get promoted on merit. And in our sub-counties across the Republic, we have some corrupt individuals within Teacher Service Commission, others at the sub-county level, who ask for bribes so that teachers can be promoted, whether in primary schools or in secondary schools. And as a representative of Mbeere North, I felt this is not right. This should not be the case. And that's why I called Teacher Service Commission that the practice which some of their officers at the level of sub-county, they should be stopped.
Waziri wa Afya Aden Duale amewahakikishia magavana kuwa kutakuwa na uhusiano bora wa kikazi kati ya magavana na Wizara ya Afya chini ya uongozi wake. Akizungumza na wanahabari baada ya mkutano wa mashauriano wa ngazi ya juu kati ya baraza la magavana na wizara yake, Duale alisema kumekuwepo na mapungufu mengi katika mchakato wa kutoa taarifa pamoja na utekelezwaji wa yale yaliyoafikiwa, na ndiposa uhusiano kati ya magavana na wizara hiyo haujakuwa wa kuridhisha. Amedokeza kuwa lazima kuwe na mabadiliko ya haraka ili kuimarisha ushirikiano kati ya ngazi hizo mbili za serikali.
Ladies and gentlemen of the Fourth Estate.
Mureithi.
Tuko tayari?
Of the governors here, some of them are my seniors in politics. And for the Ministry of Health programs to succeed and to secure the health well-being of our citizens, our collaboration, our commitment, our partnership with the Council of Governors and the 47 county governments, health CECs is paramount. And that's why I have come here.
Our challenge with the Ministry of Health has not been agreeing with them or reaching agreements. Our challenge has been honoring those agreements, implementing them, following them through. And now we have assurance and we feel it that whatever we agree will be followed through, will be bulldozed, inshallah, and will be implemented.
It is not possible to give us funds for only 1 year. This fund that are supposed to pay this universal health coverage staff at the rate that their colleagues are being paid for, the correct job groups, it is going to be a lifetime issue. So if you give us 8,757 universal coverage staff, then we should have their resources included in the equitable share going forward, so that all the years that follow, those staff can be paid, because counties are not generating extra income.
Naam, tunaachia hayo sasa, tunaangazia masuala mazima ya kisiasa nchini. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura amesema sio vyema kuwatumia wanafunzi kisiasa nchini. Mwaura akimkashifu aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala kwa kutumia wanafunzi wa Butere Girls kujiendeleza kisiasa. Aidha, amejutia tukio la maafisa wa polisi waliotupa vitoa machozi kwa wanafunzi hao.
With regards to the Butere Girls High School play, Echoes of War, the government is fully seized of the matter and considers it serious enough to warrant a comprehensive review of the circumstances that led to the disruption, ensuring the safety of our children in society. And we do not want the issue of education to be politicized by political actors such as the former UDA Secretary General to settle political scores on account of saying that he is a thespian, is a playwright of many years. No, that is not acceptable. We know very well if it would have been any other person, that would not have been in question. But the person involved in this whole issue has had a fallout with the current administration. At some point, he was a senior official, attending even cabinet, and he has used this opportunity to fight back the government using our children, and of course, as a front. And that That is playing drama, using drama to play drama. I mean, how do you do that? How do you front children and then claim that they are the ones who are being attacked? It is regrettable, of course, that our police used tear gas against the journalists and also the children. That is regrettable. And as a government, we would want to say that is not acceptable and action shall be taken accordingly. However, it is important to set the record straight that that matter has been highly politicized. And of course, every other Tom, Dick, and Harry, they have jumped in, to mince political mileage out of it. It's unfortunate, and we will not tolerate, as a government going forward, such behavior. The rules must be followed. Teachers must ensure that they have the right people who train their children.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa yake msemaji wa serikali Isaac Mwaura inanipea fursa nzuri ya kuweza kuzamia niweze kumeza mate. Nitachipuka na taarifa zaidi, usiende mbali.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na fotokopi ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa 5 ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoin SACCO na muingie katika biashara.
Karibu mara tena tuangazie taarifa zaidi. Viongozi wa kisiasa na kidini wameendelea kukashifu vikali matukio yaliyopelekea mchezo wa kuigiza wa shule ya Butere Girls kukosa kuwasilishwa katika mashindano ya kitaifa kaunti ya Nakuru, wakisema hawatakubali wanafunzi kutumiwa na wanasiasa kuwafikia malengo yao ya kisiasa. Usemi wa viongozi hao unajiri siku moja tu baada ya Rais Ruto kutangaza kuwa atahakikisha anawalinda watoto nchini dhidi ya mafunzo ya kuwachukia viongozi serikalini.
Baada ya mtafaruku kuibuka wakati wa mashindano ya kuigiza ya shule za upili kuhusu tamthilia ya shule ya wasichana ya Butere Echoes of War, viongozi mbalimbali wa kisiasa na kidini wameendelea kukashifu matukio yaliyopelekea hali hiyo kushuhudiwa katika kaunti ya Nakuru. Kulingana na wabunge Josses Lelmengit wa Emgwen na Paul Biego wa Chesumei, wamewashutumu wanasiasa kwa kuwatumia wanafunzi katika kujitafutia umaarufu na kuwataka wazazi kuwa waangalifu zaidi, hasa wakati huu ambapo wanao wako kwenye likizo, wasije wakatumiwa visivyo na wanasiasa hao.
Butere Girls kutumia wanafunzi kuwaingiza kwa maissues ya siasa, sisi tunakataa. Kama politicians wadogo, kama vijana, sisi tunakataa. Na mimi na si majensis ama wanafunzi vijana wadogo kwangu, ya kwamba mtu asikupoteshe kwa maneno ya siasa. Wewe kama mwanafunzi jua lengo lako ni nini. Kama unasoma utie bidii. Your time will come ya leadership.
How on earth would you agree our own children to be used in issues to do with politics? Let them study. Mambo ya masomo should be Actually free from political interferences.
Tayari baadhi ya viongozi wa kidini kama vile askofu mkuu wa kanisa la ABC Dr. Timothy Ndambuki walikuwa wamejitokeza na kukashifu matukio hayo. Hapo jana askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo la Kakamega Joseph Obanyi aliwarai wanasiasa kutowatumia wanafunzi kutimiza malengo yao ya kisiasa.
Ikiwa viongozi tutaanza kutumia watoto kufikia maneno yetu, ni vibaya. Using young people or children to pass our political points is wrong.
Haya yanajiri huku Rais William Ruto akiapa kuwalinda watoto nchini dhidi ya mafunzo ya chuki.
Equally protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation.
Sebastian Maria, Undugu TV.
Baraza la magavana limeeleza ugumu wa kutekeleza majukumu yake kufuatia kujiondoa kwa wafadhili kwenye miradi mbalimbali ya kaunti. Kwenye kikao na kamati ya bunge la kitaifa kuhusu bajeti kinachozungumzia bajeti ya ziada ya kaunti, baraza la magavana limeunga mkono pendekezo la hazina ya kitaifa kuongeza bajeti ya ziada za kaunti na kuitaka bunge kuidhinisha bajeti hiyo. Baraza hilo aidha limelalamikia mabadiliko ya kila mara ya bajeti ya kaunti yanayoathiri sekta mbalimbali za kaunti zinazotegemea fedha hizo.
Governments, I can confidently say that we have no hand whatsoever in the matter that is in court with regard to national CDF. That one, it's not sponsored by the counties. But on RMLF, I want to state here that we believe counties, since we have county roads that we are supposed to maintain, we definitely require to be supported in terms of the fuel levy that is actually collected from the counties, and we have the county roads which are supposed to be maintained. So the matter that is in court really is to get an interpretation from an independent arbiter, since we didn't agree with the National Assembly.
The other matter that I wanted to comment on is the matter of the CHPs. The matter of the CHPs, as the chair has said, counties give 2,500 and national government also gives 2,500. But this is a devolved function. So what we agreed that this should be a conditional grant to counties so that counties pay the CHPs. Because this idea of having national and county, it confuses the CHPs. So they say the national is bad, the national is good, the county is bad. Yet, as we sit here today, the last capitation, the last equitable share that we received was for January, and we are in April. So national government probably have paid the CHPs until April. But us, we have not even received the money since January. So that is why we want it to be a conditional grant, so that the CHPs, they are under counties, and counties receive the money and pay.
Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti anasema kuna kampeni ya mashambulizi ya kisiasa dhidi ya magavana wanawake nchini. Akizungumza katika ibada ya Jumapili eneo la Kiamuthinza, Gavana Ndeti amesikitishwa na kile amesema na upinzani dhidi ya magavana hao wanawake, akiwemo gavana wa Nakuru Susan Kihika na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga. Gavana huyo akikiri kupokea upinzani katika kaunti ya Machakos hasa kwa kuhusishwa na hoja iliyokuwa imepangwa ya kumbandua spika wa kaunti hiyo Anne Kiusya. Aidha, Ndeti amemtaka spika huyo kuandaa mazungumzo na wawakilishi wadi ili kusuluhisha utata uliopelekea kuwasilishwa kwa hoja hiyo.
Imba, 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 kuonyesha MCA wangu Reverend Boaz vile hii kanisa ilianzia kila hata ikiwa kwenu ni Kathiani po nje na tukae.
Yani women are endangered. Nimeona ingine wanapiga Wanga huko, wanapiga Kihika, wanapiga Mbarire, wanapiga Wavinya, mumeua wakina mama. Kuna shetani imetokezea. Ile shetani last year wameua wanawake. So many women have died.
Hii ni shetani ingine imetoka ya kupiga magavana wote wale kina mama. Hii ni shetani. What I can just tell Madam Speaker, please call your people and sit with them. Waite mkae chini muongee.
Ukaendelea. Hakika nasema maliza hiyo, nilisema only anza ili tuweze kwenda mbele. Kanisa club ndani.
Naam, kwingineko ni kwamba uongozi wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi umetishia kuanza maandamano juma hili baada ya waziri wa elimu Julius Migos kuwahamisha wanachama wanne wa baraza la chuo hicho lenye wanachama 7 siku chache kabla ya baraza hilo kuwa na kikao cha kuamua ni nani atakayechukua nafasi ya naibu chansela mpya wa chuo hicho mwishoni mwa mwezi huu. Wanafunzi hao wakishikilia kuwa huenda kuna njama ya waziri wa elimu kuhitilafiana na uteuzi mpya wa chansela mpya wa chuo hicho.
Is the responsibility and the work of the council to appoint the vice chancellor. But they are now manufacturing this chaos so that they can choose their preferred candidate for the position of the vice chancellor. The next thing they are going to do is to bring council members who are their sycophants in order to appoint the vice chancellor of their choice. Why do they have vested interest on this matter? We as the students are the major stakeholders in this university.
Students cannot be waiting for months, for we don't know how long they'll have to wait without representatives. And we are seeing as if it is something that is being orchestrated by the administration. They want there to be a gap in student leadership so that they do not have a voice, so that the student leadership, the student union is silent. And we are seeing whatever they're doing. We have taken note and we are not taking it lightly. Comrades, power. Power.
Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, sasa tuangazie taarifa za michezo ya soka kutoka barani Ulaya. Manchester City waliwacharaza vijana wa Crystal Palace mabao 5-2. Vijana wa Amorim yani Manchester United wakipokea kichapo cha mabao 4-1 kutoka kwa Newcastle United. Chelsea wakikubali sare ya mabao 2-2 na Ipswich Town. Liverpool wakiwapokeza West Ham United kichapo cha mabao 3-1, nao Tottenham Hotspur wakipokea kichapo cha mabao 2-4 kutoka kwa Wolverhampton Wanderers. Tazama.